Sikia raha, jipe mwenyewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Unapojisikia
Ya kwamba sasa niende nikaanze, nenda kalianzishe, watakukuta mbele kwa mbele katika jina la Yesu. Sema amen kama unanielewa.
Na hapa ndipo watu wengi wamekwama. Unajua watu wengi wanapenda kutanguliza watu mbele. Unajua kina mwalimu, nataka kujifunza kila unajua kina, unajua mimi baba yangu alikuwa maskini, mama yetu alikuwa maskini, kwa hiyo sisi hatukusoma, unajua hata hatuwezi kwenda. Hiyo sio sababu. Halo. Unajua mimi, unajua hiyo sio sababu.
Unatakiwa kuchukua hatua katika jina la Yesu. Unasema kwa kweli mimi ni maskini, kwa kweli mimi ninayo matatizo, ukoo wetu haukusoma, lakini kwa kuwa nimekutana na Bwana na Bwana ananiuliza leo wataka kuwa mzima, unasema ndio Bwana, nitaondoka katika jina la Yesu. Kama unanielewa piga kelele, sema inawezekana.
Hiyo sio sababu. We vipi bana, vijana siku hizi hawaoi. Tunawaambia oeni haraka haraka, tuchange haraka haraka, msepe, muanzishe maisha, akiwashinda huko myapange. Unajua wanawake wa kuoa hawapo. Hiyo inayotembea ni mikaratusi. Hello. Unajua sababu, unajua sina mahali, sina mahali. Una mdomo, piga domo hapo. Nini. Ukipata hata mwanamke anataka, anapenda sana hela. Biblia inasema hivi. Halo. Vijana oye. Biblia inasema hivi, kabla Adamu hajapewa Hawa, Mungu akampa kazi ya kufanya. Kwa nini? Alijua Hawa akija atahitaji kupendeza, kung'aa, kujipodoa. Mtoto wa kike ndio maeneo yake haya sasa. Na ukibipu lazima kutumia message, tafadhali niongezee salio. Kwa hiyo kwa sababu Mungu anajua yote, akampa majukumu mapema. Mwanamke kuomba hela ni kibibilia. Kwa hiyo usilalamike tu huyu mwanamke anapenda hela, na ni jukumu lako katika jina la Yesu. Na ndio maana wanaojielewa hujipanga mapema. Hicho sio maombi kwamba mimi namtafuta Bwana sijui mke kwenye maombi. Wewe una maombi wapi bwana? Wewe tulia, wewe tafuta hela halafu changanya na maombi, Bwana anakupa unayemhitaji katika jina la Yesu. Ondoa visingizio, ondoa visingizio, kwa sababu wako watu